Uzinduzi wa maabara hiyo ya kitaifa ya upelelezi wa jinai utarahisisha uchunguzi wa visa mbalimbali, hasa uhalifu sugu.
This unit is equipped with the very latest analytical technology equipment. Therefore, the evidence generated will conform to the international standards norms test.
Huu ni mwamko mpya kwa Wakenya ambao wamekumbwa na changamoto mbalimbali wanaposaka haki baada ya visa kuripotiwa na uchunguzi ukapelekea kesi kuchukua muda kukamilika.
The facility will provide an invaluable resource, not just within the criminal justice sector, but also to users in educational research, civil law, human science, and other fields.
Today, we have demonstrated we have a better tool, Your Excellency, to serve them, and we can assure you, Your Excellency, the effort personally, even of supervising this, the construction, equipping, and everything, myself having been even involved in your several visits here to ensure that we give Kenyans exactly what you have intended for them to have for better services as far as crime management is concerned in the country.
Rais Uhuru Kenyatta akiwapa makachero changamoto za kuitumia maabara hiyo kukabiliana na uhalifu mitandaoni, ambapo wezi wamekuwa wakitumia simu kuwaibia Wakenya kupitia M-Pesa au mitambo ya ATM.
A new wave of crime is equally emerging that involves such things as SIM swapping and the typical Tuma Kwa Hii number syndicate, all of which we must deal with properly.
Makachero watahitajika kufanya kosi maalumu ili wahudumu katika maabara hiyo.
This is therefore a milestone achievement. Through the ultra-modern facility, our shared commitment to unraveling capital offenses such as murder and robbery with violence, and combating emerging and transnational organized crimes such as terrorism, drug trafficking, illicit arms trade, counterfeiting, smuggling, and offenses against wildlife also gets a monumental boost.
The turnaround time in investigations, because the song about sending samples to South Africa is coming to an end today. The song about a file has disappeared is coming to an end today.
Waliokuwepo wote walikuwa na usemi wa umoja kwa maabara hiyo ya DCI ni jambo ambalo wengi wamengoja kwa muda. Sasa kibarua ni jinsi itawafaa Wakenya kuanzia leo. Franklin Wala, K24, saa 1.